Bado tumo katika ile ile aya yetu namba 45, tunabainisha sasa kuhusu subira. Na katika darsi yetu iliyopita tumebainisha namna ya hizi subira, namna moja ambayo subira ya misiba, na leo sasa tutabainisha zile namna mbili za misiba tuliyokuwa bado hatujawahi kubainisha, ya daraja 600 na daraja 900. Sasa msiba wa namna ya pili, msiba wa namna subira ya namna ya mwanzo tumetaja kuwa ni subira, ni kusubiri katika misiba hii inayotufika katika kufa, safari, ugonjwa na mambo mengineyo. Katika hii mitihani Mwenyezi Mungu kusubiri. Sasa tunaingia subira ya namna ya pili ambayo yenye daraja 600 na kila baina daraja mbili kama baina ya ardhi hii na mbingu ya saba. Mbingu ya saba sio mbingu ya kwanza ya dunia. Ile subira kwanza baina ya ardhi na mbingu ya dunia, iliyo mbingu ya kwanza karibu na dunia. Lakini subira hii ya namna ya pili fadhila zake ni daraja 600, na kila baina ya daraja mbili kama ardhi na mbingu ya saba, juu kabisa mbingu ya saba. Subira hii ni ya kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Manake kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu vile vile ni kazi na inataka subira, subira nzuri sana na kubwa sana, hata uweze kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, amri zote alizokuamrisha Mwenyezi Mungu. Kama huna subira, basi hutatekeleza kitu. Manake kila kitu kitu chochote kile kizuri shoti usubiri ndio upate, ukipate kile kizuri. Hata wewe ukifanya kazi ya mshahara shoti usubiri katika kufanya ile kazi, kazi yako ile, uwe na heshima katika kazi yako na uilinde ile kazi yako na ulinde jina lako, usiharibu kitu katika kazi yako. Usubiri kwa ile tabu unayoipata katika ile kazi, na usubiri kwa ule muda mpaka ikifika mwisho wa mwezi upate mshahara wako. Na katika ibada ya Mwenyezi Mungu vile vile kazi, kuabudu, hii ni kazi vile vile, lakini kazi ya Mwenyezi Mungu, kazi iliyokuwa tukufu sana, kutekeleza amri zake, amri za ibada. Sasa kusali kazi, nitaka usubiri kwa ile tabu utakayoipata kwa ajili ya kusali. Siku za baridi, alfajiri maji yanakuwa ya baridi sana, mpaka uchemshe yale maji. Saa ingine wengine nakuwa hawawezi kuyagusa yale maji ya baridi, yatawadhuru au kwa ule utu uzima wao au kwa ile hali yao, hawawezi kuyagusa maji, itabidi uchemshe ndio utawadhe. Na wengine si lazima kuchemsha, lakini atatawadha na yale yale maji ya baridi, lakini ni tabu ile, inamfika tabu, anaona tabu. Usingizi wako unauacha wewe, alfajiri unaamka, unauacha usingizi wako na raha zako za mapumziko yote unaacha, unaamka alfajiri, unakwenda tawadha. Kama mwanamme itambidi ende mpaka msikitini. Kwa hiyo na hii yote hii ni kazi, uchukue subira, inataka subira, maana kama huna subira huwezi kufanya kitu.
Mwenyezi Mungu. Unaacha usingizi wako na starehe zako na mapumziko yako, unaamka unatawadha, kisha unakwenda msikitini. Ile tabu unayoipata unatoka ya kuamka na kunawa na kwenda msikitini na kufika kule msikitini kuisali ile sala ya alfajiri, yote hii nataka kusubiri, uwe na subira nzuri, sio unung'unike. Kufunga Ramadhani. Ramadhani unaacha chakula chako, unaacha maji yako, unaacha mkeo, unaacha matamanio yote, na hali yote yale ni halali yako. Chakula unacho halali, na halali yako kile chakula. Mke unaye, unaweza kula, unaweza kunywa, unaweza kumwingilia mkeo, unaweza kufanya unachokitaka katika mwezi wa Ramadhani. Unaweza kufanya unachokitaka. Hateremki malaika ukitaka kula, akateremka malaika akakuzuia wewe, kwa nini unakula? Hujui kwa sasa mwezi wa Ramadhani usile chakula eh? La, hateremki malaika. Malaika anakutizama tu wewe na anaandika vile vitendo vyako, anatii amri ya Mola wake. Mwenyezi Mungu anamwambia malaika, usimteremkie wala usimzuie wala usimfanye chochote, mwache afanye, nimempa uhuru kamili. Wewe kazi yako andika tu vile vitendo vyake. Basi malaika hakuteremkii wala hakutokei akakuzuia. Unaweza kufanya vile vitu, kula chakula, kunywa maji, kumwingilia mkeo, na kufanya mambo mengine yote yale yaliyokuwa masharti ya saumu, ambapo ukifanya saumu sharti saumu ina masharti yake. Ukifanya mambo mengine saumu inaharibika. Lakini wewe maadamu unao uhuru ule na kila kitu, lakini hufanyi, unachukua subra kwa kuitii ile amri ya Mola wako, kuwa mimi hii ni amri kaniamrisha Mola wangu na lazima niitii. Unachukua subra. Chakula unachokula huli, kiu unacho, maji yako hutaki kunywa, sijui kitu fulani nataka kufanya hufanyi. Unachukua subira nzuri sana kwa usafi wa moyo wako, manake kwa usafi wa moyo wako, kwa kutekeleza ile amri ya Mola wako, kwenda kuhiji. Hija tabu bila shaka mnayenisikiliza wengine mmekwenda kuhiji, mmeona zile tabu zinazopatikana katika hija. Huko tena ndio jihadi, jihadi kubwa sana iko kule katika hija. Umma wa watu, mbanano, joto, unakaa kwenye hema tu na joto. Huko Arabuni joto kali sana, na joto linakuwa msimu wa joto unakuwa wakati wa kuhiji, wakati wa hija. Subiri zile tabu zote zinazofika katika hija. Utasimama kutwa nzima wewe Arafati tangu asubuhi mpaka jioni, kisha utoke uende zako Muzdalifa. Wengine wanakwenda kwa miguu na wengine wanakwenda kwa gari, lakini huyu anakwenda kwa gari hafiki, ila yule anakwenda kwa miguu ndo atafika mapema. Manake gari inakwenda kidogo, ile yadi moja ya gari inachukua saa nzima. Saa nyingine kusogea tu ile gari yadi moja au yadi mbili inachukua saa nzima, kwa umma wa watu na magari yalivyokuwa mengi. Kwa hiyo yule aliyokwenda kwa miguu ndio anaweza kufika upesi kutoka Arafati mpaka Muzdalifa kuliko yule aliyokuwa ndani ya gari. Wewe unaweza kutoka magharibi pale wapi Arafati ukafika Muzdalifa saa nyingine karibu na alfajiri, maili 3 au 4 tu pale, si mbali sana, yani kiasi kilomita 5 au 6 namna kutoka Arafati mpaka Muzdalifa. Utachukua muda mrefu. Sasa yote hiyo tabu, kuzunguka ile Kaaba siku za hija ni tabu sana, umma mbanano. Wewe ukenda siku zilizokuwa si za Hija wala sio mwezi wa Ramadhani pale Maka, ile Kaaba utaizunguka mara saba, labda kwa muda wa robo saa au dakika 20 sana, dakika 20, kwa ajili hamna watu wengi, hamna mbanano. Lakini niambie, nenda siku za kuhiji kuizunguka ile Kaaba mara saba, saa ingine itakuchukua muda wewe wa masaa matatu mane, ndio mpaka uweze kuizunguka ile kwa mara saba. Mara saba uizunguke kwa masaa 4 au 5, saa ingine mbanano na ile tabu ya kubanwa na joto na misukosuko ya ile hija, kwenda kupiga mawe shetani pale ndio penye maangamizi makubwa sana pale, mauti yako pale kwa mahali walipopiga shetani, mbanano wa kutosha pale. Wewe ukiingia ukitoka salama, shukuru Mungu. Aghlabu wengi sana watatoka, manake ikianguka, ukiinama tu wewe tuseme imeanguka kofia yangu niokote, basi umekwenda. Ndio hapo hapo unauawa kwa mbanano, watu kwa kukanyaga. Ukianguka huwezi kuinuka, unakanyagwa pale unakufa, au ikiwa salamako ukufa, upondwe pondwe, mkono uvunjike au mguu uvunjike au mgongo au umie, hata maumivu makubwa sana utayapata ikiwa umesalimika kufa. Lakini wengi sana wanakufa pale. Hizi zote zinataka subira, kazi kubwa sana hizi za kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, zote zinataka subira. Kwa hiyo uwe hii ni subira namna ya pili ya kutekeleza zile amri za Mwenyezi Mungu. Katika amri zote zile alizokuamrisha Mwenyezi Mungu, usubiri, uvumilie, uwe na subira nzuri katika kutekeleza ile amri ya Mwenyezi Mungu, sio unung'unike. Unafanya biashara yako, wanunuzi wanakuja, pesa zinaingia, unaona tamu, mie biashara yangu, duka langu leo liko wazi. Au unafanya biashara yote ya duka au ya hoteli au ya nini, imeingia wakati wa sala. Ikishaingia wakati wa sala, basi wewe lazima ufunge duka au mfanyiane zamu wewe na mwenzako. Kama huwezi kufunga duka, umfanye zamu, mmoja akae, mmoja ende akasali, akirudi yule ende yule mwingine, ikiwa hutaki kufunga ile duka. Lakini inapofika wakati wa sala, lazima uache kazi zako uende ukasali. Nitaka subira vile vile katika mambo kama haya na mambo mengi mengi sana ya ibada yanataka subira katika kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Yote uchukulie subira. Una hamu ya kumwingilia mkeo, lakini mkeo yuko katika siku zake, huwezi kumwingilia, na wewe una hamu, unasubiri. Huendi kwenda kuzini nje ambapo unaweza wewe kwenda ukazini nje, kama tulivyosema, hateremki malaika akakuzuia akakwambia wewe kwa nini unazini, hujui kuwa ni haramu, Mwenyezi Mungu akataa. Unaweza kwenda, lakini subiri, unachukua subra. Unajua kule kuna hatari, mimi natekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ya Mola wangu, ataniadhibisha nikifanya kitu kama kile. Na kumwingilia mkeo huwezi, maanake yumo katika siku zake, unachukua subra hii yote, manake hata kumwingilia mkeo ni ibada hiyo, vile vile ni ibada. Kwa hiyo hii ni subira ya namna ya pili ya kutekeleza zile amri za Mwenyezi Mungu. Unachukua subra kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu, kufanya ile ibada hii, thawabu yake inakuwa kubwa sana.
Unapata thawabu ya daraja 600, na kila baina ya daraja mbili kama baina ya ardhi hii na mbingu ya saba, mbingu ya saba. Kila wewe unapochukua subra nzuri katika kutekeleza ile amri ya Mola wako za ibada. Hii kwa ufupi tumeleta subira namna ya pili. Subira ya namna ya tatu, subira ya namna ya tatu ni ile kuepukana na makatazo ya Mwenyezi Mungu, yaani kuepukana na maasi ya Mwenyezi Mungu. Subira hii na daraja 900, fadhila yake daraja 900. Na hii ndiyo jihadi kubwa sana ya moyo kuliko ile kushika upanga unapigana na adui wa Mwenyezi Mungu au unaipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Hii jihadi ya haya matamanio ya ulimwengu huu tulionao, uepukane na yale maasi yote aliyokukataza Mola wako. Ulevi haramu wacha, ambapo baa iko pale, unaweza wewe kwenda ukalewa. Kama tulivyosema, hateremki malaika akakwambia wewe kwa nini unakwenda zako baa kulewa, hujui kwa kakukataza Mola wako? La, Mola wako anakuacha huru, fanya unalolitaka wewe, lakini elewa wazi, iko siku utarudi kwake yeye na atakuhukumu, akupe jema lako ulilofanya kwa thawabu njema, malipo mazuri, na kwa baya akulipe adhabu. Hakuzuii Mwenyezi Mungu kabisa, fanya unalolitaka, kakupa uhuru kamili kwa haya matamanio ya ulimwengu. Ndio mtihani hii mikubwa sana kwa watu. Fanya unachokitaka wewe, lakini mwisho utarudi kwake yeye, atakuadhibu. Sasa uwe na subira kuepukana na ule uhuru wa matamanio ya maisha ya kidunia. Kuzini haramu, usizini, epukana. Unaogopa, mimi kanikataza Mola wangu kufanya kitu kama hichi, ni haramu. Ulevi kanikataza, ni haramu. Kufanya kitu fulani, kuasi kitu chochote haramu. Unachukua subira sasa, ambapo unaweza wewe kukifanya kile kitu. Kakupa Mwenyezi Mungu vile vile uhuru na uwezo wa kufanya kile kitu ambacho kakukataza. Ukiepukana nacho kile kitu, basi ile wazi umefuzu katika ule mtihani wako. Na dunia hii ndio mtihani wa binadamu, na matamanio makubwa sana yamo katika dunia hii. Wala usiseme kwa yule tajiri ana magari, anatembea kwa gari, ana nyumba ya ghorofa kubwa, ghorofa 10, ghorofa 5, sijui ana mali, ana nini. Vipi yule, manake anastarehe. Kwa nini Mwenyezi Mungu kampenda yule na kanichukia mimi, kanifanya kuwa maskini na hivi nashindwa mimi kustarehe kuwa na gari kama ile. Hii yote matamanio ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Sasa kuna kila mtihani kakuwekea na kipimo chake kwa mujibu wa ule mtihani anaokufanyia. Umaskini mtihani, na utajiri mtihani, na maradhi mtihani, na kuepukana na maasi ya Mwenyezi Mungu basi vile vile mtihani tena mkubwa sana, mtihani mkubwa sana wa kuepukana na maasi ya Mwenyezi Mungu. Ukaweza kusubiri, kuvumilia, na hali unaweza we kufanya kile kitu lakini ukavumilia kuepukana na maasi ya Mwenyezi Mungu, elewa wazi wewe ndio umefuzu. Manake hii kuepukana na matamanio ya ulimwengu ni jihadi kubwa sana. Alayhi salam akiwaambia masahaba wake pale kwamba Baada ya Uislamu kusimama na kuwa na nguvu na kila kitu, zile vita vita zishakwisha, hamna tena kupigana na makafiri wala nini, la ikraha fi dini, hakuna tena qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, halazimishwi mtu akaingia katika dini, kila kitu kimekushabainishwa, fadhila za kheri, njia ya wema, haki imebainika na batil imebainika, Uislamu ukishakaa tayari sawa mahali pake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba kwamba jihadi ndogo imekwisha, iliyobaki sasa jihadi kubwa sana. Tumefikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa watu na mpaka tumepigana, tumeuawa, waliouawa wameuawa, waliobaki wamebaki. Tumefanya jihadi kubwa sana kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, na jihadi hiyo imekwisha, ambayo ndiyo jihadi ndogo. Sasa imebaki jihadi kubwa. Masahaba wakastaajabu, wakasema jihadi kubwa ipi hii tena? Hii kupigana na kuuawa na kumfesi adui yako kwa upanga, mnapigana, hii ni jihadi ndogo vipi? Na iliyobaki jihadi kubwa, jihadi gani hiyo kubwa? Masahaba wakapigwa na bumbuazi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jihadi kubwa ya moyo, ya nafsi, matamanio. Huu ulimwengu na matamanio mengi sana. Kwa hiyo kujikontroli nafsi yako kwa kuepukana na haya matamanio. Kwa hiyo jihadi kubwa hii tulionayo sisi sasa, jihadi kubwa, jihadi ile aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake imekushapita. Ile ni jihadi alivyoisifu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa zile jihadi kuwa ni jihadi ndogo ya kupigana mpaka kuisimamisha haki ya Mwenyezi Mungu ikasimama, hii dini ikawa ikakaa mahali pake. Iliyobaki sasa ni hii jihadi kubwa ya hii ulimwengu. Ndio sisi hatukupigana na Mtume, yani hatukupigana pamoja na Mtume alipoteremshiwa dini hii ili kuitangaza kwa watu. Ilikuwa kazi kubwa sana, mengi sana iliyomfika Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Sasa Mtume katoa sifa ya ule wakati wake ni kwamba ile ni jihadi ndogo, na sifa ya wakati baada yake ya kufikisha ule ujumbe wa Mwenyezi Mungu ni jihadi kubwa. Akasema jihadi nafsi, jihadi ya nafsi, kupigana na nafsi yake, kuepukana na haya matamanio ya dunia. Hii ni jihadi kubwa sana ya kuepukana na maasi ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio fadhila zake kubwa, inakuwa daraja 900, na kila baina daraja moja daraja mbili kama mipaka ya ardhi chini kabisa ya ardhi saba mpaka kwenye arshi yake mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, kila baina daraja mbili. Kila unaposubiri wewe kuepukana na maasi, basi ile wazi unaandikiwa fadhila daraja 900, na kila baina daraja mbili ukubwa wake chini ya mipaka ya ardhi ya saba chini inaanza kule mpaka kwenye arshi yake mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, baada ya mbingu saba zote. Hii ndio fadhila ya namna ya tatu, fadhila namna ya tatu kwa mwenye kusubiri ya kuepukana na maasi ya Mwenyezi Mungu. Fadhila ya namna ya kwanza ni kusubiri katika misiba inayotufika katika ulimwengu huu. Kafa mtoto wako, kafa babako, kafa jamaa yako, umepata nyumba imeungua, sijui umepata maradhi, sijui umepata hii misiba ya kusubiri.
Mwanzo ina fadhila daraja 300, na subira ya pili ile kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu za ibada, kutekeleza amri za ibada ya Mwenyezi Mungu, hii ina daraja 600. Na subira ya tatu, namna ya tatu ni ile kuepukana na maasi ya Mwenyezi Mungu, yale matamanio ukaepukana nayo kama tulivyobainisha hivi sasa hivi. Hii inakuwa ni subira namna ya tatu na fadhila zake kubwa sana. Inakuwa baina ya ina daraja 900 na kila baina ya daraja mbili, kama kutoka mipaka ya ardhi ya chini ya saba mpaka kwenye arshi yake mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni fadhila za subira, ambapo mimi nilitaja vile vile katika mwezi wa Ramadhani nilifasiri ile surat Wal Asr, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Aya ya mwisho Al Asr imetaja habari ya subira, nikabainisha mimi zile subira vile vile. Kwa hiyo hizi subira zenye fadhila ndio zenye fadhila kubwa sana, na subira ndio kama ninavyosema kwa fadhila zake kubwa, na tumetaja baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika Qur'ani ndio mahali pengi sana mmetajwa kuhusu subira. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika malipo tunawalipa wenye kusubiri malipo bighairi hisab, haina kikomo. Malipo yao ni mengi mengi na makubwa sana, makubwa sana malipo ya wenye kusubiri. Na yote hii fadhila hizi huzipati ila uwe na subira. Maanake vile vile kasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama yulaqaha illa as-sabirun, wama yulaqaha
إلا ذو حظ عظيم.
illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Yani hawapati hizi fadhila ila wale wenye kusubiri, wanaosubiri, na wala hawapati fadhila hizi ila wenye bahati kubwa sana. Bahati gani? Ni ile kuvumilia sana, ukavumilia katika misiba, katika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu na katika kuepukana na yale maasi ya Mwenyezi Mungu, ukavumilia, basi umepata bahati kubwa sana ya kulipwa malipo makubwa sana ya subira. Subira ina fadhila zake kubwa sana, hazina kikomo malipo yake. Mahali pengi sana ndani ya Qur'ani utakuta imetaja kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wanaosubiri. Mwenyezi Mungu anatoa subira kubwa sana anatoa thawabu kubwa sana kwa wenye kusubiri. Wenye kusubiri wanalipwa hivi na hivi na hivi. Ili mradi aya nyingi sana zilizotaja kuhusu fadhila za wenye kusubiri, na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi sana imetaja kuhusu fadhila za wenye kusubiri, wenye kuvumilia katika misiba, katika kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, katika kuepukana na haya matamanio ya ulimwengu huu. Manake vile vile kasema kama tulivyosema kuwa nafsi ya mtu uikontrol, usiipe uhuru nafsi yako ukaiacha huru ikafanya inavyotaka. Nafsi ya mtu ndio inayemwamrisha, moyo wake ule unamwamrisha kutenda maasi na kutovumilia. Nafsi yake ndio yenye kufanyisha hivyo. Inna nafsa la ammaratun bisu, Surat Yusuf inasema inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi inaamrisha mtu kufanya mambo mabaya, kwa kufanya ubaya, maana ndio kama hiyo kuasi amri za Mwenyezi Mungu ni unakwenda ni jambo baya. Kwa hiyo inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi inaamrisha kutenda maovu. Na kama tulivyotaja katika kisa cha Nabii Adam alayhi salam, alipoteremshwa Nabii Adam alayhi salam na Hawa na Ibilisi. Ibilisi akaomba kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rabbi, umenifukuza peponi na umenifukuza kwenye rehema yako na umenipa laana ya milele, basi bado nakuomba unijalie mimi niwe na nyumba yangu vifua vya wanadamu. Mwenyezi Mungu akamkubalia. Kwa hiyo katika vifua vya binadamu ndio anakaa, ndio nyumba ya Ibilisi, ndio nyumba ya shetani, karibu na ile roho yako, anakuamrisha utende maovu. Kwa hiyo ukiwa inataka mtu ajitahidi kuikontroli, kuizuia ile nafsi yake asitende maovu na atekeleze amri za Mwenyezi Mungu na achukue subira katika misiba. Amlani shetani huyu aliyomkalia kwenye shetani yule aliyomkalia katika kifua chake, amfukuze kabisa katika kifua chake na aombe Mwenyezi Mungu amsaidie ili huyu shetani aondoke, asiweze kumkontroli, aweze kuikontroli ile nafsi yake, ndipo subira utakapokuwa nayo. Mpaka hapa kwa leo inatosha. Inshallah tuje tukutane katika darsi yetu nyingine. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe waja wake miongoni mwa wale wenye kusubiri, atupe uweza wa subira zote hizo za misiba na za kutekeleza amri yake na za kuepukana na maasi yake. Amin. Nas'alu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.